Dada, yule ndo mwanao na yule ndo kaka ambaye nilikwambia amemsaidia mwanao. Kaka Atanas. Huyu ndo mama mzazi wa Asma.
Kwani mwache mwanangu. Mwache mwanangu!
Vai. Okay, Queen, naomba utupishe.
Niende wapi? Hivi mimi si mke wako? Kuna agenda gani asili ambayo mnatakiwa kuongea mimi mke wako nisiwepo? Baba, siondoki.
Vai, kama tulivyoongea, kwa sasa mimi sina uwezo wa kupata mtoto. Sasa unapotaka kuondoka na Asma, unanichanganya. Utaniacha kwenye hali gani? Kumbuka mtoto mimi kwa muda mrefu. Kumbe mimi ni damu yangu. Leo pale tunahitaji kwenda naye wapi? Kumbuka mimi sina uwezo mama wa kupata mtoto mwingine, sina. Utaniua. Kumbuka Asma mimi ni mwanangu. Nahitaji kumlea kama mwanangu, niishi naye, nicheke naye humu ndani. Unataka kwenda naye wapi?
Mimi nimekuelewa. Kwa sababu wewe ndio baba halali wa huyu mtoto. Na una mamlaka ya kusema chochote na kufanya chochote. Lakini pia ni mimi ni mama halali wa huyu mtoto. Usisahau hilo kwamba na mamlaka naye. Cha kukusaidia, kama kweli uko serious unataka kumlea mwanao, mfukuze huyo kinyago wako.
Unasemaje wewe paka wewe?
Siongei na mbwa, naongea na mwenye mbwa. Hata nasi muda kule kazini mimi nimeomba siku hizi mbili. Yaani nimesafiri nije kumfuata binti yangu nirudi naye. Kwa hiyo fanya maamuzi. Kama unataka kubaki na hiyo shida yako, baki nayo, mimi kesho asubuhi niondoke na mwanangu. La hasha, mimi nipige simu kule kwamba sitarudi, niendelee kuishi hapa na wewe.
Mume wangu, kwani simwache aende? Mtoto akishakuwa baadaye atamtafuta baba yake. Unamng'ang'ania nini? Wache waende. Tuendelee kulala zetu.
Queen.
Abe mume wangu.
Kachukua kila kilicho chako na utoke.
Mume wangu unasemaje?
Nimesema kachukue kila kilicho chako na utoke humu ndani. Kwanza hauna kitu chochote ulichokuja nacho humu ndani zaidi ya begi lako tu. Naomba ukachukue na utoke. Nahitaji kubaki na familia yangu.
Kwa hiyo unaamua kunifukuza humu ndani kwa sababu ya mwanamke wako, si ndio? Baba, nitoke niende wapi? Hapa mimi sing'oki. Siondoki kiufupi.
Uondoke. Subiri. Naomba utoke. Naomba utoke. Toka.
Atanasi. Nitaenda kufanya nini mtaani Violet? Wakati nilikuwa namtegemea mwanamume, sina chochote. Nione huruma mimi mwanamke mwenzio.
Unakumbuka miaka 6 iliyopita ulinifanyia nini? Queen, wewe nyumba hii hii, hata na si huyu huyu ambaye nimekukuta unaishi naye, ulinileta hapa ukaniacha hapa, alinibaka na hukunionea hata huruma. Kwani wewe hapo? Kwa hiyo ulisi mimi siumii? Ulisi mimi nilipenda? Unajua baada ya kunibaka na kunitelekeza niliishi maisha yapi? Nilipitia shida. Nilihangaika Queen. Niliteseka. Sasa natamani maumivu ambayo nilipitia mimi wakati ule leo yapitie uone raha yake. Inauma, eh? Inaumiza, eh? Unasikia moyo unawaka moto. Ndio mimi nilikuwa nalia na Mungu wangu.
Sasa jaribu kusema naye Mungu kama nawe atakusaidia. Wewe Atanasi.
Vipi, mbona tunaanza kupigana tena?
Na message yako.
Atakuwa amekosea namba.
Kwa hiyo amekosea na jina, si ndio?
Vai, ni watu wangapi wanakosea namba na majina?
Safari nitaua mtu. Tena sitajali mtu yoyote ambaye ataingia katika maisha yangu. Nataka kujua huyu mwanamke ni nani, nikadili naye. Hey. Oh, kwa hiyo mimi naongea unacheka, si ndio?
Mama, hiyo namba uliona imeingia hapo ni namba yangu ya simu ndogo. Nilipoona umekaa hapa mama yangu, nikaona nikuchallenge tu, nikutumie message nione uhalisia wako.
Bahati yako.
Nini? Sasa mama, unahitaji kuua kwa sababu ya hiyo message tu?
Naua.
Usiniambie. Nimegundua unanipenda kweli.
Unajua utaniua.
Mama ntilie. Mwajuma ndala ndefu. Mama, maisha yamekupiga, umekuwa ni mwehu. Ulivyochukuliwaga na dokta ukajifanya utusalimii mabregedia, usalimiwa uni. Sasa hivi maisha yamekupiga, umekuwa ni mwehu. Wewe ni mbwa. Yaani ulivyofulia sasa hivi umekuwa unafanana rangi na mimi, mkorogo umekataa. Kiufupi umekuwa Mwajuma kicheche kicheche.
Afu Kicheche nishakwambia sitaki matani na wewe.
Nakutania. Usinipangie matani mpuzi. Leta nikusaidie kusugua masufuria, najua una shida. Kuanzia leo wewe sio queen, ni Mwajuma. Mwajuma.
Hivi unajua kama unanipigia kelele Kicheche?
Wewe ni mbwa. Pumbavu zako.
Mwambie mwambie mwenzake bado napata tabu.
Okay, hamna shida, hamna shida.
Nenda mwambie
Baba, tumesikia.
Mwenzake bado napata tabu.
Unapiga nyendo.
Bata na mitoko atatoka tu. Mambo ya
Hizo bia hazitoshi. Ongeza nyingine.
Yeah.
Leta mama.
Nenda mwambie.
Ah, sijali sana.
Zile posti Insta na mashefa
Shika hii sumu. Hii sumu ina uwezo wa kuondoa uhai wake baada ya dakika 5. Sasa tumieni njia yoyote ile mwenzako amtoe pale. Hakikisha umeweka katika glasi yake.
Kama nanipenda nipende tu, mambo ya kifala naleta tu. Mwambieni kama kunitenda amenitenda tu, moyo ukipenda umependa tu. Mwambieni.
Atanasi, leo ndo mwisho wako Atanasi. Niliahidi nitakuwa kwa mikono yangu. Leo umeingia kwenye 18 zangu. Lazima ufe Atanasi.
Naona umemtuma kijana wako amwekee sumu Atanasi.